There is no one else like you, Abba Father. Gracious and loving Father, mighty God. No one else like you, God. Receive all the glory, receive all the glory. Repakatabanadose baganderebosai. Reposa yakama katema korosopa. Mahakozo tolobosha.
Katika jina la Yesu Kristo, mataifa yote mfalme
Resetebesaya, in the name of Jesus. Lord, receive all the praises. Receive all the praises, God.
watu wako wakakuabudu
Be lifted up, be lifted up, be lifted up, Jehovah God.
katika jina la Yesu Kristo.
Be glorified for you, O God. And there is no one else like you, Jesus. Be magnified, Lord. Be magnified, Father. In the mighty name of Jesus. Somebody declare him holy, declare him mighty.
Father, Lord,
In the name of Jesus,
your people in one spirit in the mighty name of Jesus. Father, let your spirit be
Lord, we declare you the Lord in this atmosphere.
Lord, let there be the flow of the Holy Spirit in the mighty name of Jesus.
You are the Lord.
Let there not be accident, Jehovah God.
Receive all the praises.
Lord, remember to follow us in the mighty name of Jesus. Father, we thank you and we bless you. Father, we are grateful. Take over, reign, reign in this altar, reign in our hearts, reign in our minds. Reign, Father, Lord, that your word may be in the mighty name of Jesus. May the revelation through your word, may the revelation through your word, Jehovah God, may the revelation through the word, Jehovah Father, bring peace upon the hearts of your people, Father.
The name of Jesus. Lord, you're my God. You're my King. You're my Savior. Receive all the glory.
Thank you and we bless you.
And Lord, we bless you. And Lord, we honor you.
Bwana akakubariki.
Just be magnified, oh God.
Bwana ukainuliwe.
And come and take your rightful place.
Baba, kuja ukachukue nafasi.
As we partake of your table, oh God.
Baba, ukachukue nafasi.
Lord, let me bring your mind to your people.
Wacha neno lako
Help me bring your mind to your people.
lisaidie Bwana, nikalete.
Bless you, God.
Baba, tunakubariki katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we have prayed. Can you celebrate Jesus as we have our seats? Let's have our seats, good people. Hallelujah. Glory to Jesus. Just greet your neighbor on my behalf
Msalimie jirani yako kwa niaba yangu.
and tell him, neighbor, you are welcome to today's service.
Ukamwambie jirani karibu kwa ibada ya leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
If he's not smiling, please turn to the other neighbor
Kama hajapeana tabasamu, mgeukie jirani mwingine.
and tell him, neighbor,
Na mwambie jirani, ninabariki Mungu kwa ajili yako.
I bless the Lord for you. Ah, glory to Jesus.
Hallelujah.
I am just delighted to be here today.
Ninafurahia sana kukuwa mahali hapa leo.
Many times I think I've been here during the night,
Wakati mwingi, mwingi sana nimekuwa hapa wakati wa usiku.
but today I'm here during the day.
Lakini leo hii niko hapa wakati wa mchana.
And thank you, my brother, for trusting me
Asante ndugu yangu kwa kuniamini
to stand in today for you.
kusimama kwa niaba yako siku ya leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we happy, church? Are you happy to see me?
Je, mmefurahia kumuona?
He's saying he doesn't know what I did, but I just had to do what I had to do. I had no option. I was cornered, and then praise the name of Jesus.
Amen.
So we thank God for today,
Tunashukuru Mungu ni kwa ajili ya siku ya leo, ya kwamba Mungu ameturuhusu tuje.
that God has allowed us to come. I never take it for granted
Siwezi chukulia kwa mzaha
any time I find myself in the house of God.
wakati wowote najikuta katika nyumba ya Bwana.
If God was looking for people to come in his presence,
Iwapo Mungu alikuwa akitafuta watu kuja uweponi mwake,
perhaps you and I did not qualify.
basi mimi na wewe hatujafaulu.
Hallelujah. But that we are here,
Lakini tuko mahali hapa.
we bless the name of God.
Tunalibariki jina la Mungu.
I want us to read the Bible. Is there somebody who doesn't know me? Maybe for the visitors?
Kuna mtu ambaye hamjui, pengine kwa wale wageni?
Just lift up your hand if you don't know me, and then I will say my name, and then we continue.
Inua tu mkono wako kama humjui mchungaji.
So I will not say my name.
Na basi hata sema jina lake.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to look at the scripture in the book of 1 Peter.
Tutasoma maandiko kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero.
And 1 Peter
Waraka wa kwanza wa Petero,
the first chapter.
mlango ni wa kwanza.
We just start from verse 1 because I love just teaching the scriptures as it is.
Tutaanza kutoka mstari wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And my brother Pastor Simon, as was teaching in the morning, talking about your greatest need as a believer is transformation.
Mchungaji wa asubuhi alifunza kuhusiana na kubadilishwa.
I'm a believer of transformation big time. Hallelujah.
Hallelujah.
I love to see people transformed.
Ninapenda kuona watu wakibadilishwa.
And that is my desire.
Na hiyo ndiyo tamaa yangu.
And I'm also a believer that the word of God
Na pia mimi ni muumini ambaye kwamba neno la Mungu liko na nguvu kubadilisha maisha yetu.
has power to transform us. Bwana asifiwe.
Amen.
The word of God has power
Neno la Mungu lina nguvu kutubadilisha sisi.
to transform us. When you read Paul's letter to the Thessalonians, the first letter,
Unaposoma waraka wa kwanza wa Thesalonike,
you will find how Paul is delighted about these guys. That when they received the word of God
ya kwamba wakati walipokea neno la Mungu
and they allowed the word of God to have an impact upon their lives,
na wakaruhusu neno la Mungu likabadilishe maisha yao,
and they began to live the word of God,
na wakaanza kuishi kulingana na neno,
they experienced a transformation in their lives
wakapokea kule kubadilishwa katika maisha yao
until they themselves became a message.
mpaka wao wenyewe wakawa ni barua.
Tell your neighbor, please become a message.
Basi kuwa wewe ni barua.
Hallelujah. But you also need what kind of message?
Haleluya. Lakini ujiulize ni barua ya aina gani?
Some of us are sending wrong signals outside there.
Wengine wetu tunapeana barua ambazo si nzuri.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
So the word of God has capacity to transform us.
Neno la Mungu lina nguvu za kutubadilisha.
Do you want change in your life?
Unataka mabadiliko maishani mwako?
Do you want renewal of your mind?
Unataka kubadilisha mawazo yako?
Read the word.
Basi soma neno.
Hallelujah.
Haleluya.
First Peter.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petero.
Hope that stands the test of time. Hope that stands the test of time.
Tumaini lililopita katika majaribu.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And I love this letter
Na ninapenda waraka huu.
because Peter is writing to encourage the exiles
Petero anaandika kuwatia moyo wale
who are going through persecutions.
waliokuwa katika mateka.
And as I was reading this text, God was giving me a revelation that sometimes persecution have a tendency of pushing us away or pulling us away from God.
Iko na tabia ya kututoa ama ya kutuvuta mbali kutoka kwa Mungu.
So if you're not careful, when you're going through the issues of life,
Kwa hivyo iwapo hauko makini wakati unapitia hali za maisha,
you can easily be pushed away from God.
unaweza rahisi sana kutolewa kwa Mungu.
But that is not the will of God.
Lakini hiyo si mapenzi ya Mungu.
The moment we are vulnerable,
Wakati ambapo tuko katika hali si nzuri,
God is always closer to us.
Mungu yuko sana karibu nasi.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Because he does not want to lose you.
Kwa sababu hataki kukupoteza.
If you just open your eyes, and your eyes, I mean your spiritual eyes, so that you can see beyond the issues that you are going through,
Iwapo unaweza fungua tu macho yako na macho yako ya kiroho, ya kwa ukaone zaidi ya zile hali ulizonazo, ya kwamba unaweza enda zaidi ya mateso yako.
so that you can go beyond your persecution. Praise the name of Jesus.
Amen.
I love God because that is what makes him God.
Ninampenda Mungu kwa sababu hiyo ndiyo inamfanya awe Mungu.
That because sometimes he allows us to go through fire so that somebody can be encouraged somewhere.
Wakati mwingine anaturuhusu tupite moto ili kwamba Mungu mtu akatiwe moyo.
Sometimes God is not going to stop the fire.
Wakati mwingine Mungu asimamishi moto.
God is not going to stop the issues of life to come.
Mungu haendi kusimamisha hali za maisha.
God is not going to stop you to be sacked from your job.
Mungu haendi kusimamisha wewe kufutwa.
But right there is going to provide his grace to carry you to the next level.
Lakini anaenda kutoa neema yake ya kukubeba kiwango kingine.
You just need to open your eyes and see what the Lord is doing.
Unahitaji tu kufungua macho na kuona kile Mungu anakitenda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you need to learn to see beyond your issues.
Unapaswa kujifunza kuona zaidi ya hali yako, uone zaidi ya changamoto zako, ya kwamba wakati unafungua macho utaona kile Mungu anachokifanya.
Learn to see beyond your challenges. And when you open your eyes, you will see what God is doing. Glory to Jesus.
Hallelujah.
And so as these people were being persecuted
Wakati hawa watu wanateswa
and they were spread all over, Peter is writing to them to help them gain an understanding,
na wakatawanyishwa kila mahali, Petero anawaandikia kuwasaidia wakawe na kuelewa,
to shift their mind away from the issue they are going through.
kutoa mawazo yao kutoka katika hali wanazozipitia.
Because the more we focus on our issues,
Wakati ambapo tunaweka mtazamo wetu kwa hali,
the more our faith diminishes.
ndipo imani yetu inaenda ikipungua.
Hallelujah. Oh, glory to Jesus. I'm interested in verse 3 to 7.
Ninafurahishwa na mstari wa 3 mpaka 7.
But listen how he starts.
Na hivi ndivyo tunaanza.
He says, Peter, an apostle of Jesus Christ,
Petero mtume wa Yesu Kristo,
and to those who are elect exiles of the dispersion in Pontus, Galatia, Cappadocia, Asia, and Bithynia.
kwa wateule wa utawanyiko wakao katika hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia.
Everything you see physical
Kile chochote unachokiona kwa macho
has its backing in the spiritual realm.
kuko na hali sawa katika hali ya ulimwengu wa kiroho.
Okay, hallelujah.
Amen.
Anything we see in the physical
Kile chochote tunachokiona kwa hali ya macho
has its representation in the spiritual.
kuko sawa pia katika kiroho.
So you can choose to just live in the physical and remain there.
Unaweza chagua kuishi katika hali ya kimwili na kubaki pale,
But I rather you choose going beyond the physical
lakini natamani ukachague kuenda zaidi ya kuona kwa macho
and begin to go dig deeper in the spiritual realm.
na kuenda zaidi ndani ya kiroho.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And so I am saying they are scattered physically.
Ninasema kwamba kwa hali ya kawaida walikuwa wametawanyika,
But there is a spiritual connotation to this.
lakini kuna hali ya kiroho ndani ya hii,
That anytime we are passing through persecutions,
ya kwamba chochote tunachopitia katika mateso,
anytime we are worried,
wakati wowote tuna wasiwasi,
anytime things are not working for me, we have seen people backslide when they lose their job.
wakati mambo hayaendi sawa, tumeona watu wakirudi nyuma wakati wanapoteza kazi zao.
We have seen people backslide when they had issues in their marriage.
Tunaona watu wakirudi nyuma wakati wanapitia changamoto katika ndoa.
We have seen people backslide because they were given to church.
Tunaona watu wakirudi nyuma kwa sababu
They were given to a church expecting that they will get double.
walikuwa wakitoa kanisani wakitarajia kwamba watapata zaidi.
Sorry to upset you. Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
There are people who give
Kuna watu ambao wanatoa
expecting double.
wakitarajia zaidi.
I mean, you give 1,000, you get 2,000.
Ninamaanisha unapeana 1000, unapata 2000.
Hallelujah.
Hallelujah.
But when you gave 1,000,
Lakini wakati ulipeana 1000 haukupata chochote, na kwa hivyo umechushwa moyo, na kwa sababu ya hiyo wewe sasa hautoi.
you did not receive anything. And so you are disappointed. And because of that, you are no longer tithing. So you what happened with me? Just ask yourself, what happened with me?
Jiulize nini kilifanyika na mimi, kwa sababu ni wewe hautoi, kwa sababu matarajio yako zilikuwa tofauti.
Because you are the one not giving. Because your expectations were different. Hallelujah.
Haleluya.
Let me leave that. That's not what I'm preaching. And Peter says, according to the foreknowledge of God,
Petero akasema kulingana na maarifa ya Mwenyezi Mungu,
the Father, in sanctification of the Spirit, for obedience to Jesus Christ and for sprinkling with his blood, may grace and peace be multiplied to you.
neema na amani ziongezewe kwenu.
So from the onset of this letter,
Kulingana na ujumbe huu,
Peter speaks about the calling of these people.
Petero anaongelea kuhusiana na wito wa watu hawa.
So there is a calling upon these people who are going through persecution.
Kuna wito katika watu ambao wanapitia mateso.
Hallelujah.
Haleluya.
Troubles in your life does not mean you are not called.
Shida katika maisha yako haimaanishi hujaitwa.
That you are going through whatever you are going through does not mean God is not with you.
Unapopitia hali yako haimaanishi Mungu hayuko pamoja nawe.
And maybe just to shock you, it could be God's own architect that you go through that way.
Inamaanisha kwamba Mungu alikusudia ukapite katika hiyo hali.
And so Peter makes it clear that these people were called according to the foreknowledge of God, and that they were sanctified.
Na Petero anaiweka wazi ya kwamba watu hao waliitwa kulingana na maarifa ya Mwenyezi Mungu, ya kwamba walitakasika, walitengwa
They were set apart for God's special purpose.
kwa sababu ya makusudi spesheli ya Mungu.
Now listen, the people that Peter is talking about.
Sikiza watu ambao Mungu anawazungumzia.
They are people who are going through issues of life.
Ni watu ambao wamepitia hali katika maisha.
They are not in their homes.
Hawakuwa watu katika manyumbani yao.
They are in exile
Walikuwa katika hali ya utumwa kwa sababu ya injili ya Yesu Kristo.
because of the gospel of Jesus Christ. So they are in dire need of help.
Wako katika hali ya kuhitaji msaada.
But listen the prayer that Peter makes to them.
Lakini sikiza ombi ambalo Petero anawafanyia.
He prays that may grace and peace be multiplied to you.
Anaomba kwamba neema na amani ziongezeke kwenu.
And that is my prayer to you that is going through the issues of life.
Na hiyo ndio ombi langu kwenu, kwamba unayepitia katika hali ya maisha, ni ombi langu kwako ya kwamba wewe unayefanya kazi kwa bidii na bado haujaona matunda ya wacha neema ya Mungu, wacha na amani ya Mungu ongezeke kwenu katika jina la Yesu.
That is my prayer to you, that you have been working so hard, but you have not been seeing the fruits of your labor. May the grace of God and may the peace of God be multiplied to you in the name of Jesus. May the grace of God sustain you in that marriage.
Wacha neema ya Mungu ikakuweke katika ndoa hiyo, neema ya Mungu ikakuwekeze katika hiyo biashara ile ambayo unataka kufunga.
May the grace of God sustain you in that business that you are just about to close. Please do not close that business.
Usifunge hiyo biashara.
The grace of God.
Wacha neema ya Mungu.
I pray for the grace of God upon your life.
Ninaomba kwa neema ya Mungu juu ya maisha yako.
Sometimes what we need is the grace of God.
Wakati mwingine tunahitaji tu neema.
Peter is not sending choppers to bring them back home,
Petero hajatuma vyombo vya kuwatoa kurudishwa nyumbani, lakini anaomba, ndugu zangu, wacha neema ya Mungu ikaongezeke kwenu.
but he's praying, my brothers, may the grace of God be multiplied unto you. Even as you go through the issue that you are going through, may the grace of God, oh my goodness, someone need to change a prayer item.
Hata unapopitia katika hali ulio ndani, wacha neema ya Mungu. Kuna mtu anahitaji kubadilisha maombi.
You have been praying the wrong prayer.
Umekuwa ukiomba maombi si sawa.
In the mighty name of Jesus, may God align you to his purpose.
Katika jina la Yesu Kristo, wacha Mungu akakuwekeze, Mungu akakuweke kwa mapenzi yake, ya kwamba hautaomba shida hizi ziondoke, hautaomba mwaka huu utoke.
May God align you to his will. That you will not pray for the problem to go away. You will not pray for the fire to go away. But you pray that the grace of God, the grace of God that has the capacity to take you to the next level may be multiplied unto you.
Utaomba ya kwamba neema ya Mungu, neema ya Mungu ambaye iko na uwezo ikakuweka katika kiwango kingine. Wacha ikaongezeke kwenu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. That is a prayer, is a genuine prayer from the man of God, Apostle Peter.
Hayo ni maombi ya kweli kutoka kwa mtume Petero.
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe these people would have wished to hear a different kind of prayer.
Pengine watu hao walitaka kusikia maombi tofauti,
But Peter understood from the Spirit
lakini Petero anaelewa kiroho ya kwamba chochote kinachofanyika
that whatever is happening, it is according to God's divine purpose.
kulingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu kupitia mateso
Because through the persecution, the gospel was able to travel to other places.
injili iliweza kufika sehemu zingine.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Oh my goodness. Maybe you have had pastor pray a prayer for you and you thought he made a wrong prayer.
Pengine umesikiza mchungaji akiomba ukafikiri ni ombi si sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
You expected more.
Ulitarajia zaidi, lakini akasema neema ya Mungu iwe kwako.
But he said the grace of God be upon you. He said God bless you.
Mungu akakubariki.
That was enough for you.
Hiyo ilitosha, kwa sababu hiyo ndio ulihitaji.
Because that is what you needed. That is what you needed.
Hiyo ndio ulihitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
You weren't expecting the pastor will pour oil on you.
Ulikuwa unatarajia kwamba mchungaji atamwaga maombi zaidi, lakini neno tu alisema, mtoto, binti yangu, amani ya Bwana ikawe nawe.
But the only word he said, my daughter, the peace of God be with you. It is well.
Iko sawa.
Oh, hallelujah. And maybe you thought that was a wrong prayer.
Haleluya. Na ukafikiri kwamba si ombi sawa.
Peter prays for these people
Petero anawaombea watu hawa
that the grace of God
ya kwamba neema ya Mungu
and the peace of God be multiplied unto them.
na amani ya Mungu ikaongezeke kwenu.
We are troubled so much when we are going through the issues of life.
Tumehangaishwa sana wakati tunapitia hali za maisha.
I know one man was in such a situation,
Ninajua mtu mmoja aliyekuwa katika hiyo hali,
and that is the prophet of God, Prophet Elijah.
na huyo ni nabii wa Mungu Elisha.
After a very successful ministry,
Baada ya huduma iliyofana sana,
he was threatened by a woman. He was threatened by a woman.
alitishwa na mwanamke
To an extent, he now feels like, let me die.
kiwango kwamba alihisi kwamba wacha nife.
He was so down.
Alikuwa chini sana, alipoteza amani yake.
He lost his peace. Hallelujah.
Haleluya.
Yes, the issues of life can trouble us.
Matatizo ya maisha yanaweza kutusumbua,
But there is nothing good like having that inner peace.
lakini hakuna kitu kizuri kama kuwa na amani ya moyoni.
And that inner peace does not come
Hiyo amani ya moyoni haikuji wakati mambo yanaenda sawa.
because things are working well. That inner peace
Ile amani ya moyoni
comes from having Jesus.
inakuja wakati uko na Yesu,
Oh my goodness. And knowing who Jesus is.
na kujua huyu Yesu ni nani,
Bwana asifiwe. And knowing who Jesus is.
na kujua huyu Yesu ni nani.
Praise the name of Jesus.
Amen.
No wonder when they were in the boat
Wakati ambapo walikuwa katika chombo na mawimbi yakawa mengi, Yesu alikuwa tu amelala, alikuwa tu na amani.
and the storms were strong, but Jesus was just asleep. He had his peace while the rest of us were troubled.
Wakati wengine wanahangaika
Because he knew something that they did not know.
kwa sababu walijua kitu ambacho wao hawakukijua.
May God help you that will be able to see beyond the physical.
Mungu akakusaidie ya kwamba ukaweze zaidi kuona, hata wakati mambo si sawa, utaweza kuona kitu tofauti.
That even when things are not working, you will be able to see something different. When others are shaking and crying, you will be seeing something different.
Wakati wengine wanatingizwa na kulia, utakuwa unakiona kitu tofauti.
May the good Lord open your spiritual eyes.
Wacha Mungu akafungue macho yako ya kiroho, ya kwamba hata unapokaa mahali hapa, hata unapoketi mahali hapa, utaona zaidi ya mchungaji, utaona zaidi ya True Light, utaona zaidi ya chochote unachokiona.
That even as you sit in this place, as you sit in this place, you will see beyond Reverend. You will see beyond True Light. You will see beyond whatever that you see physically. And be able to see what the Lord is doing in this place in the name of Jesus.
Utakiona kile Mungu anachokifanya mahali hapa katika jina la Yesu.
Children of God, sometimes because of blindness,
Wakati mwingine hatuoni kwa sababu tumepofuka.
we have lost out on our blessings.
Tumepoteza baraka zetu.
We have missed out on our opportunities.
Tumepoteza nafasi zetu.
The Lord that sent you here did not make a mistake.
Mungu ambaye alikutuma hapa hakufanya makosa.
And for your information, there is nothing like coincidence with God.
Ni kwa sababu ya taarifa yako. Hakukuwa na chochote cha ajali na Mungu.
God is always intentional.
Mungu ako na sababu kila wakati.
God is always intentional.
Mungu ako na sababu ya kwamba uko mahali hapa.
That you are in this place, God is intentional about it.
Mungu ana sababu na hilo.
Please open your eyes and see what the Lord is doing.
Fungua macho yako na ukaone kile Bwana anafanya.
Praise the name of Jesus.
Amen.
I love. There is somewhere Peter is taking us.
Kuna mahali ambapo Petero anatupeleka.
There is somewhere Peter is taking us.
Kuna mahali Petero anatupeleka.
And listen, verse 3.
Sikiza mstari wa 3.
And he says this.
Anasema hivi: ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake
Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ. According to his great mercy, he has caused us to be born again.
alituzaa mara ya pili.
Listen to me.
Sikiza, Elijah, barua
A letter has its recipient.
iko na mtu ambaye anaipokea.
So there is a point that Peter is driving home.
Kuna jambo ambalo Petero analileta kwa watu hawa,
And I say the purpose of Peter is to shift the mind of these people away from whatever they are going through.
na sababu ya Petero ni kuyatoa mawazo yao kutoka katika kile wanachokipitia.
He wants to bring their mind to focus on the spiritual truth,
Anataka kuyatoa mawazo yao yakaangalie mambo ya kiroho kwa kile ambacho Mungu anakitenda.
on what God is doing. And when you see here, Peter say, blessed be the God and the Father.
Unapoona Petero anasema ahimidiwe Mungu Bwana wa mabwana,
Peter, that is worship.
huo ni kuabudu.
That is worship.
Hiyo ni kuabudu.
Peter is actually glorifying God.
Petero anamtukuza Mungu, anamwabudu Mungu.
He is worshiping God. And why is Peter worshiping God?
Na ni kwa nini Petero anamwabudu Mungu?
It is explained, it says, according to his great mercy.
Imeelezwa, inasema kulingana na rehema zake,
According to his great mercy, we are born again.
kulingana na rehema zake tumezaliwa tena, tumekusanyika mahali hapa,
We are gathered in this place, not because we qualify to be here, but it is by his great mercy.
si kwa sababu tunafuzu kuwa, lakini kwa sababu ya rehema zake,
And we have been the beneficiaries of the mercy of God
ya kwamba sisi tu tumezaliwa kwa rehema zake.
on every day. Hallelujah. If it were not for the mercies of God,
Haleluya. Iwapo haingelikuwa kwa rehema za Mungu, pengine haungekuwa hapa, pengine isingekuwa hapa.
maybe you will not be here. Maybe I will not be here. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Ah, glory to Jesus. He's worshiping God.
Haleluya. Anamwabudu Mungu ya kwamba kulingana na rehema za Mungu
That according to his great mercy. So he wants to draw the attention of these people
anataka kutoa mtazamo wa hao watu
that they must know that the Christ they have
ya kwamba wajue katika kilio walicho nacho si kwa sababu ya
is not out of earning, but it is out of the God's great mercy.
lakini ni kwa sababu ya rehema za Mungu.
So they need to know that.
Kwa hivyo wanapaswa kujua hili.
Oh, hallelujah. You woke up today because God had mercy on you.
Haleluya. Uliamka asubuhi kwa sababu ya rehema za Mungu.
You have what you have because God had mercy on you.
Uko na kile ambacho uko nacho kwa sababu ya rehema za Mungu.
You have come to church today because God had mercy on you.
Umekuja kanisani kwa sababu ya rehema za Mungu.
You and the person that is outside, you are no different.
Wewe na yule aliye nje hamna tofauti.
But God has shown you his mercy.
Lakini kwa sababu Mungu amekuonyesha rehema
And when you understand that you are the beneficiary of God's great mercy, you must in return worship God.
ya kwamba wewe unaposimama wewe ni lazima urudi kumwabudu Mungu.
Hallelujah. You must in return be grateful and don't brag and live as if life belongs to you.
Haleluya. Ni lazima urudi ukatoe shukurani na kuishi ni kama maisha si yako.
According to his great mercy, he is telling these people that according to the mercy of God, he has caused us, he has caused us, underline the word caused.
Kulingana na rehema zake, anaambia watu hawa, kulingana na rehema za Mungu ametusababisha, ametusababisha. Piga mstari neno kutusababisha.
It is not your doing.
Si kazi yako, si kazi yako,
It is not your doing. But it's drawing the attention to this knowledge that it is God who has caused them to be born again.
lakini analeta mtazamo kwa maarifa haya ya kwamba ni Mungu ambaye amesababisha ili ukazaliwe tena.
Hallelujah.
Haleluya.
It is not our work.
Si kazi yetu, hatukufanya chochote, hatukukifanya chochote.
We did not do anything. We did not do anything. The Bible says that while we were still sinners, God chose us.
Biblia inasema wakati ambapo tulikuwa wa dhambi, Mungu alituchagua, Mungu alituteua.
God elected us. And I was reading somewhere that after God chose us, you know the title that God refers us to?
Nilikuwa nikisoma mahali, baada ya Mungu kutuchagua,
He calls us honorable.
unajua ni nini Mungu anatuita? Anatuita waheshimiwa.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
I almost felt good. Yes, I'm honorable.
Nilisikia vizuri nilipokuwa najua mimi ni mheshimiwa.
So God calls me and calls you honorable.
Mungu anatuita sisi waheshimiwa.
No wonder Paul always calls upon us
Ndipo maana Paulo anatuitia
to walk worthy of the calling that we have received.
kutembea katika mwito ambao tumeupokea.
Just like we demand from our honorables
Tulipokuwa jinsi ambavyo tunaitisha kutoka kwa waheshimiwa wetu wakatembee katika hiyo mwito,
to walk worthy of that calling, of that title. May you also walk worthy of that title.
na basi wewe ukatembee katika mwito huo, ukatembee katika mwito huo.
May you also walk worthy of that title. So Peter is reminding these people.
Petero anawakumbusha watu hawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, they were confused and discouraged
Kumbuka kwamba walikuwa wameshushwa moyo na kuchanganyikiwa kwa sababu ya mateso yao.
because of the persecution. That is what persecution will always do to us.
Hayo ndiyo mateso yanafanya katika maisha yetu.
When we stick in the physical,
Tunapokaa katika hali ya kawaida, utashushwa moyo, utachanganyikiwa, na basi utapoteza tumaini.
we will be discouraged. We will be confused, and we will lose hope. Praise the name of Jesus.
Amen.
But he's calling them to attention. He's calling them home.
Anawaita nyumbani, anatoa mtazamo wao,
He is telling them it is God's great mercy that he has caused us to be born again.
anawaambia kwamba ni rehema za Mungu ambazo zimetusababisha kuzaliwa tena, na si kuzaliwa tu tena, si kuokoka tu, bali ametusababisha tukazaliwe mara nyingine, si kwa chochote,
And not just to be born again. Not just to be born again. But he has caused us to be born again, not to nothing, but to a living hope.
lakini kwa tumaini linaloishi.
Hallelujah. So do not live life like you don't now, you do not have hope.
Usiishi ni kana kwamba hauna tumaini.
If you are born again, you have hope.
Iwapo umezaliwa tena, uko na tumaini.
Hallelujah. The Bible says Jesus, our hope of glory.
Haleluya. Biblia inasema Yesu Kristo tumaini letu la utukufu.
We do not live life as if we are not expecting anything.
Hatuishi tu kana kwamba hatutarajii chochote.
The Bible says that our expectation will not be cut off.
Biblia inasema kwamba matarajio yetu hayatakatizwa.
Your expectation will not be cut off.
Matarajio yako hayatakatizwa.
Your expectation will not be cut off.
Matarajio yako hayatakatizwa.
And so Peter is encouraging this church.
Kwa hivyo Petero anawatia moyo kanisa.
Peter is encouraging these believers that you are not just born unto nothing, but you were born.
Petero anawatia moyo waumini ya kwamba hamjazaliwa tu kwa kitu, lakini mumezaliwa,
That part was caused by God
ya kwamba hiyo sababu ilisababishwa na Mungu kwa ile tumaini inayoishi.
to a living hope. To how are you born into a living hope?
Utazaliwaje kwa tumaini inayoishi?
To the resurrection of Jesus Christ.
Kupitia ufufuo wa Yesu Kristo.
When God raised Jesus from the dead.
Wakati Yesu anamfufua Yesu, Mungu anafufua Yesu.
Oh, hallelujah. Praise the name of Jesus.
Amen.
When God raised Jesus from the dead,
Wakati Mungu anamfufua Yesu kutoka katika kifo,
he was giving us a reason to live again.
alikuwa anatupa sababu ya kuishi tena.
He gave us every reason to gather here today.
Ametupa sababu ya kukusanyika tena.
And we are gathered here on the foundation of that work.
Tumekusanyika kwa msingi wa ile kazi ya kwamba Yesu hayuko kaburini, lakini Yesu anaishi.
That Jesus is not in the grave, but Jesus is alive. So he wants them to know that irregardless of whatever they are going through,
Anataka wajue hii, licha ya kwamba Kile ambacho wanapitia ndani.
They have a hope that has the capacity to stand the test of time.
Wako na tumaini ambaye ina nguvu ya kuwapitisha katika ndugu yangu, dada yangu, uko na tumaini ambaye ina nguvu ya kupita katika majaribu katika jina la Yesu.
My brother, my sister, you have hope that has the capacity to stand the test of time. In the name of Jesus, I know you hoped into your brother.
Ninajua kwamba ulitumainia ndugu yako.
You may have your brother who has everything.
Unaweza kuwa na ndugu yuko na kila kitu
And you're feeling that in case something you'll go to him.
na unahisi kwamba ukihitaji kitu unaenda kwake.
We have seen people being failed by their own brothers.
Tumeona watu wakiangushwa na ndugu zao.
We have seen people being failed by their own pastors.
Tumeona ndugu wakiangushwa na wachungaji.
We have seen people being failed by their own church.
Tumeona watu wakiangushwa na makanisa.
We have seen people being failed by their own spouses.
Tumeona watu wakiangushwa na wachumba.
But may I draw your attention to this hope.
Lakini wacha nikalete mtazamo wako.
This hope that lasts the test of time.
Tumaini ambaye inakupitisha katika wakati mgumu.
This hope that lasts the test of time.
Tumaini ambaye itakupitisha katika majaribu.
That no matter what happens into your life, no matter whatever you may go through, we have a hope that stands the test of time.
Kwamba chochote kitakachofanyika maishani mwako, haijalishi kile ambacho unapitia, tuko na tumaini ambayo itasimama katika majaribu.
I may lose my job today. I may lose all the money today.
Ninaweza tumia pesa zangu zote, lakini kitu kimoja ninafurahia ambacho ninamtukuza Mungu, niko na tumaini ambaye inasimama katika majaribu katika jina la Yesu.
But one thing I am happy, and one thing I bless the Lord. I have a hope that stands the test of time in the name of Jesus.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Do not think too much about it.
Usifikirie zaidi kuhusiana na hilo.
I know you loved him so much,
Ninajua ulimpenda sana, lakini amechagua mwingine.
but he has chosen another one. It is well.
Iko sawa.
May the grace of God be multiplied unto you.
Neema ya Mungu ikaongezeke kwenu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, don't kill yourself.
Usijiue.
There is something that you have that's so valuable
Kuna kitu ambacho utakipata cha dhamani kuliko yeye.
than him. God, hallelujah.
Haleluya. Amen.
You have something that's so valuable
Kuna kitu ambacho uko nacho cha dhamani, lakini hauwezi kukilinganisha.
that you cannot compare. Sorry for the spouses that are in the house.
Pole kwa wale wameoana.
Whatever I am talking about, if you're seated next to please say, dear, this one
Ambia mtu wako hii imekuzidi.
above you. Are you getting me? Praise the name of Jesus.
Amen.
That means
Inamaanisha
if this church will fail you in the expectation you have,
kanisa hili likikuangusha kwa matarajio ambayo uko nayo, hautatoka mahali hapa,
you are not going to leave this church because it is beyond this church.
kwa sababu ni zaidi ya kanisa.
Your expectations beyond this church.
Matarajio yako ni zaidi ya kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Maybe you wondered when your brother dies, we come and bury him very well.
Pengine ulitaka ndugu yako akifa tuje tumzike vizuri.
And when he died, was it Wakanisa said, no, we don't know him.
Wakati alikufa wazee wakasema hatumjui.
And so only pastor came.
Ni mchungaji tu alikuja.
And now you have issues with the church.
Na sasa uko na shida na kanisa.
May you lift your eyes off this.
Toa macho yako mahali hapa.
Lift your eyes off this.
Toa macho yako mahali pale.
We have a hope that stands the test of time.
Tuko na tumaini ambalo linatupitisha majaribuni.
It means it doesn't matter what happens.
Haijalishi kile ambacho kinafanyika.
It does not matter what the pastor will say.
Haijalishi kile mchungaji atasema.
It doesn't matter what they will do to me.
Haijalishi kile watanifanyia.
I am holding on to this hope that has the power to stand the test of time.
Ninashikilia hiyo tumaini ambaye iko na nguvu kusimama katika majaribu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
And as they hold on to this hope, they were never disappointed.
Na ninaishikilia imani hii ya hawakushushwa moyo kupitia maandiko
True to the scriptures that our hope does not disappoint.
ya kwamba tumaini letu halituangushi.
Woo! And you know, that means keep on hoping.
Inamaanisha endelea kutumaini, endelea kushikilia katika Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Keep on holding on to the Lord in the mighty name of Jesus. And so Paul is awakening them so that they come to the truth or to the truth of the matter.
Kwa hivyo Paulo anawaamsha wakaone ukweli wa mambo.
Stop seeing the persecution.
Wacha kuona mateso, ona kile ambacho uko nacho.
See what you have. See what you have. Woo.
Ona kile ambacho uko nacho.
Number one, that you are the beneficiary of God's great mercy.
Cha kwanza, ya kwamba wewe umepokea rehema za Mungu.
And number two, that you have been born again.
Kitu cha pili, ya kwamba umezaliwa mara ya pili, si kwa chochote,
Not to nothing, but to a living hope.
lakini kwa tumaini linaloishi.
Woo. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Haleluya.
Can you see that?
Unaweza iona hiyo?
Can you equate it with not having food?
Unaweza ilinganisha na kukosa chakula.
Food that you can go to your neighbor and eat.
Chakula unaweza pata kwa jirani.
Hata kama leo watu wanakulia kwa nyumba.
In our days, they used to eat from outside. So even passers-by can come and partake. But today, people are very selfish. Hallelujah.
Haleluya.
But nevertheless, you can even get 10 bob and go and eat mandondo somewhere.
Unaweza pata shilingi 10 ukakula mandazi.
Please, why are you attaching and complicating these things? They don't go together.
Ni kwa nini unachanganya mambo haya hayaendani?
Hallelujah.
Haleluya.
They don't go together.
Hayaendi pamoja.
Because sister so and so said this, and then you are feeling so bad.
Kwa sababu fulani alisema unahisi vibaya.
So you are trying to link it with the church, with the pastor, with everybody now.
Ni lazima ulinganishe na kanisa na kila mtu.
It has become a universal problem.
Basi kawe tu ni shida umeshikilia.
Hallelujah.
Haleluya.
No, don't mix up. They were being confused. Why are you being confused?
Kwa nini unachanganyikiwa?
You think God made a mistake of bringing you here?
Unafikiri Mungu alifanya makosa kukuleta?
So then your God must be the author of confusion.
Basi mwito wako basi ni wa kuchanganyikiwa.
So that I will bring you here first.
Ulete hapa kwanza,
And then after a while, oh, no, it was not here.
useme haikuwa tena mahali hapa.
No, you are the one. You must be the one confused.
Ni wewe ambaye umechanganyikiwa.
Or you are mixing issues.
Ama basi unachanganya maneno.
This letter, Peter wrote to them because number one, they were beginning to be confused.
Barua hii Petero anawaandikia kwa sababu cha kwanza walianza kuchanganyikiwa.
Has God left us?
Je, ni Mungu ametuacha?
Huh? They were being discouraged.
Walikuwa wanashushwa moyo.
Maybe you are beginning to be discouraged.
Pengine umeanza kushushwa moyo.
Please, I have come for you.
Nimekuja kwa ajili yako.
Stop mixing these issues.
Wacha kuchanganya mambo haya.
You have something that's so valuable than you are not having a job.
Uko na kitu cha dhamana ambacho hauko nacho pale kazini.
Oh my goodness.
Haleluya.
One of my sons lost a job.
Kijana wangu akapoteza kazi.
And when I prayed, the Lord spoke to me.
Ni wakati naomba Mungu ananinenea
And he told me the problem.
na akaniambia shida.
Sometimes God will do things
Wakati mwingine Mungu anafanya mambo
and you wonder, can God really do that?
na unajiuliza maswali, je, Mungu atafanya hili?
But what the Lord told me is that this man believes in that job more than me.
Kile Mungu aliniambia ya kwamba mtu huyu anaamini zaidi kwa hiyo kazi kuniliko.
So God removed the job to teach him a lesson that even without that job, I can feed you.
Kwa hivyo Mungu akaiondoa kazi kumfunza adabu ya kwamba hata bila hiyo kazi ninaweza kulisha.
There are people who do not believe that.
Kuna watu hawaamini hii.
They only believe, that's why they look at that job. That job is like a god to them.
Wanatazama kazi kama Mungu wao.
They honor that job more than the church.
Wanaheshimu kazi kuliko kanisa.
If you have two meetings, one here and the other on the other side,
Iwapo uko na mikutano miwili hapa na kule, ile ingine itaheshimika, lakini hii Mungu ataelewa.
the other one will be honored, and this one God will understand. Can we stop playing games with God?
Tunaweza wacha kucheza mchezo na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So you want God to understand?
Unataka Mungu aelewe.
Oh my goodness. Hallelujah.
Haleluya.
You want God to understand?
Unataka Mungu aelewe.
God is not going to understand.
Mungu haendi kuelewa.
This guy was stopped and God fed him.
Mungu alisimamisha kazi na akamlisha.
God fed him for a while.
Mungu alimlisha kwa muda.
So my friend,
Rafiki,
let us stop mixing issues.
wacha tuache kuchanganya maneno.
And then you stop coming to church.
Basi unaacha pia kuja kanisani.
If you are planning to stop, please, I have come for you.
Iwapo umepanga kuacha, nimekuja kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
God is not the author of confusion.
Mungu si mwanzilishi wa kuchanganyikiwa.
Can you pray and find out why you are here?
Omba ukajue ni kwa nini uko mahali hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
And so Peter, he does not want them to focus on what they are going through.
Na kwa hivyo Petero hataki mtazamo wao ukawe katika hali wanayopitia,
Because that will only breed confusion and discouragement.
kwa sababu hiyo ingezaa tu kuchanganyikiwa na kushushwa moyo.
Amen.
Amen.
And for them, they were not suffering because they had done something wrong.
Na kwa wao si walikuwa wanateseka kwa sababu walitenda jambo, ni kwa sababu ya imani yao.
It is because of their faith. Sometimes you go through issues,
Wakati mwingine unapitia hali si kwa sababu ya chochote, lakini kwa sababu umechagua Yesu.
not because of anything else, but because you have chosen Jesus. May the grace of God and the peace be multiplied unto you.
Neema na amani kaongezeke kwenu.
And Peter tells them
Petero anawaambia
that God has not just called you into a living hope,
Mungu hajawaita tu,
but also to an inheritance, verse 4, to an inheritance
lakini ili tukapate urithi usioharibika,
that is imperishable. Oh my goodness. To an inheritance that is imperishable.
kwa urithi usioharibika.
So Peter is telling them,
Petero anawaambia
what God has done for them.
Anawaambia kile Mungu amefanya kwa ajili yao,
So that after he has enumerated them, now try and compare and see if they are the same.
ya kwamba wakati ameshawatoa pale, waende wakaangalie iwapo wako sawa na vile walikuwa.
They can never be the same.
Hawawezi kuwa sawa.
That God has called them to an inheritance that is imperishable, undefiled, unfading, and that inheritance is kept in heaven.
Ya kwamba Mungu amewaitia kwa urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yao.
God has a plan for you.
Mungu ana mpango na wewe.
Please tell your neighbor, do not live a hopeless life.
Ambie jirani usiishi maisha bila tumaini.
You will have a hope that stands the test of time,
Uko na tumaini itakayo kupitisha katika majaribu,
so that we can inherit what God has kept for us.
ili tukarithi kile Mungu ametuwekezea,
That which is not perishable.
ile ambayo haiharibiki, haiwezi nyauka.
It cannot fade. In other words, it is permanent.
Kwa njia nyingine ni ya milele na imewekwa kwa ajili yako, si hapa duniani mahali ambapo wezi wataiba, lakini kimewekezwa mbinguni.
And it has been kept for you, not here on earth, where thieves can come and steal, but it is kept in heaven. Praise the name of Jesus.
Amen.
Not here.
Si hapa,
So whatever God has kept for you,
kwa kile Mungu ambacho amekuwekea
it's so powerful.
ni ya nguvu.
The Bible says,
Biblia inasema
who, by verse 5, who by God's power,
mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
listen, that's so powerful. It's a powerful message to a people who are going through persecution.
Ni ujumbe wa nguvu kwa watu ambao wanapitia mateso,
People are feeling let down by God.
watu ambao wanaishi Mungu amewaacha.
And so Peter is mentioning them
Na kwa hivyo Petero anawataja na anawakumbusha ya kwamba Mungu
and is reminding them that God has allowed you to benefit from his mercy.
amewaruhusu kupokea rehema zake, amewasababisha kuzaliwa mara ya pili, si kwa chochote lakini kwa tumaini inayoishi.
He has caused you to be born again. Not to nothing but to a living hope. God did not stop there.
Mungu hakusimamia pale,
He has also called you to an inheritance.
amewaitia pia urithi.
The inheritance is so permanent that cannot fail.
Urithi huu ni wa milele ambao hauwezi nyauka, hasimami mahali pale.
He is not stopping there. If that is not enough, if I have not convinced you enough, now hear to this, that the same God, the same God, through his power, is guarding you, is protecting you in the name of Jesus.
Ni kama hiyo haijatosha, iwapo sijawashawishi ya kutosha, na basi sikiza hii ya kwamba Mungu huyo huyo, Mungu huyo huyo kupitia nguvu zake anawalinda, anawalinda katika jina la Yesu.
When you hear that, you feel good.
Wakati unasikia unahisi vizuri kwamba hata kama napitia hizi hali, ninajua kwamba nimelindwa, nimezungukwa na nguvu za Mungu.
That yes, I am going through these issues, but I know I am protected. I am surrounded by the power of God. So whatever happens, I have hope that stands the test of time.
Kwa chochote kitakachofanyika, nina tumaini linalopita katika majaribu.
I am not going to look at these things that are passing away.
Siangalii vitu hivi vinavyopita.
Today you don't have food, tomorrow you eat.
Leo hii una chakula, kesho unakula.
Oh, glory to Jesus.
Hallelujah.
Today you don't have a job, tomorrow you have a job.
Leo una kazi, kesho una kazi.
So he's bringing the attention to very divine things that God has done for them.
Analeta mtazamo wao kwa kile Mungu amewafanyia.
And how is God guarding them?
Ni jinsi gani Mungu anawalinda?
I love that aspect.
Ninapenda mtazamo huo.
How is God guarding these people?
Ni jinsi gani Mungu analinda watu hawa?
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Hallelujah.
Hallelujah.
Faith is so critical to us.
Imani ni ya muhimu sana kwetu.
When you lose faith, you have nothing.
Unapopoteza imani basi hauna chochote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faith is a currency
Imani ndiyo sarafu yetu
for us to be able to access anything God has for us
ambaye tunafikiria kile ambacho Mungu ametuwekezea katika ulimwengu wa kiroho.
in the spiritual realm. Faith has got the capacity to travel in the future
Imani ina nguvu kutembea katika maisha yetu ya baadaye na kuleta kile ambacho tunatarajia kwa maisha ya sasa.
and bring that which you expect into today. That is faith for you. And so even when I am going through issues,
Hiyo ni imani. Hata wakati ninapopitia hali, lakini niko na imani, Hiyo imani, sina kazi ndiyo leo, lakini iwapo niko na imani, hiyo imani ina uwezo kuingia katika maisha baadaye na kuleta ile kazi katika maisha ya sasa.
but I have faith, that faith I do not have a job today, yes. But if I have faith in God, that faith has a capacity to go in the future and bring that job into today. And so the behavior and the character of that person will be different from the one that does not have faith.
Na kwa hivyo tabia ya huyu mtu itakuwa ni tofauti, tofauti na yule ambaye hana imani.
Because for me, from where I sit, I am seeing a job.
Kwa sababu mimi ninaposimama ninaona kuna kazi.
I am seeing things working out.
Ninaona vitu vikitendeka.
I am seeing a better tomorrow
Ninaona kesho iliyo bora
from the place of faith.
kutoka katika sehemu ya imani.
That is what I am seeing.
Hikyo ndicho ninakiona.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Are we talking church?
Tunazungumza kanisa.
No wonder God
Ndio maana Mungu
is guarding these people
anawalinda watu hawa
through faith.
kupitia imani.
So he does not want them to lose faith.
Hataki watu hawa wakapoteze imani.
And this letter is written
Na barua hii inaandikwa
to build their faith.
kujenga imani yao.
May your faith be built today.
Imani yako ikajengeke leo.
As you hear this word today, whatever that you are going through, let your faith be built in God.
Unaposikia maneno haya, kwa chochote unachopita ndani, imani yako ikajengwe kwa Mungu.
Hold on to faith.
Shikilia imani.
Hold on to faith.
Shikilia imani.
And the Bible says
Biblia inasema
that through faith for a salvation
kupitia imani ya wokovu
ready to be revealed
tayari kudhihirika katika nyakati za mwisho.
in the last time. So he's telling them, in this you rejoice.
Anawaambia hii, kupitia hii mtafurahia.
So what is Peter saying?
Ni nini Petero anasema?
All those things I've mentioned there,
Vitu hivyo vyote nilivyovitaja,
these are the things I want you to rejoice into.
hivi ndivyo vitu ninataka mkafurahie ndani mwao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
These are the things I want you to rejoice on.
Hivi ndivyo vitu ninataka mkafurahie ndani yao.
Think about the calling of God over your life.
Fikiria mwito wa Mungu ndani ya maisha yenu.
Think about the inheritance that God has for you.
Fikirieni urithi ambao Mungu amekuwekea.
Think about the mercies of God that you enjoy every day.
Fikiria rehema za Mungu mnazozifurahia kila siku.
Hallelujah.
Haleluya.
Think about the protection of God over your life.
Fikiria ulinzi wa Mungu juu ya maisha yako.
These are the things Peter is telling us to rejoice in.
Hivi ndivyo vitu ambavyo Mungu anatuambia tufurahie ndani.
Not to focus on our persecution.
Si kuangalia watesi wetu.
Not to focus on things that are just passing away.
Si kufikiria vitu ambavyo vinapita.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Church, are you learning something?
Kanisa, tunajifunza kitu.
And that faith,
Na hiyo imani,
he says,
anasema
that salvation
wokovu huo
is ready to be revealed in the last time.
uko tayari kudhihirishwa wakati wa mwisho.
Now he says, this is what I want you to rejoice into.
Anasema hii, hiki ndicho ninachokitaka mkafurahie.
Though now, verse 6, though now, for a little while, if necessary, you have been grieved by various trials.
Mnafurahia sasa wakati huo, ijapokuwa wa sasa wa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima.
Underline the word, if necessary.
Pigia mstari iwapo ni lazima.
Hallelujah. If necessary, my friend, you go through it.
Ikiwa ni lazima ukapitie.
Tunaelewana?
Amen.
So not everything you're going to stop. I stop it in the name of Jesus. I stop. No, if necessary, you'll do what?
Iwapo ni lazima kipitie.
So sometime before you scatter, think it twice.
Wakati mwingine kabla uondoe, fikiria.
Maybe it's the plan of God, you go through it, right?
Pengine ni mpango wa Mungu ukapitie.
There is something God is working in your life.
Kuna kile kitu Mungu anafanya ndani ya maisha yako.
And Pastor Simon was teaching us in the morning about patience.
Mchungaji Simon alikuwa akitufunza kuhusu subira.
You know how God will train you so that you can learn patience.
Je, unajua ni jinsi gani Mungu atakufunza kukuwa na subira?
If you are that guy that's impatient,
Iwapo wewe ni mtu hauna subira, Mungu ako na njia ya kushughulika na wewe.
God knows how to deal with such people. You will come with your papa, leo, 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 Bwana, let me fast 7 days. You are coming out there and you're expecting fire. You will not see fire.
Unakuja ukitarajia moto, hautauona moto.
Hallelujah.
Haleluya.
Then like, did I just pray or I did not pray?
Unajiuliza, nimeomba ama sijaomba?
You are coming and say, today you are going to see the glory of God. It's going to move.
Nimesema leo utaona utukufu wa Mungu.
Eh? And then you come in like nothing, God. Yeah?
Basi unaona hakuna chochote Mungu.
God says, guy, be patient.
Mungu anasema kuwa na subira.
We don't work that way.
Usiende kwa njia hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
If he will do today and you are impatient, he pushes to tomorrow.
Iwapo atafanya leo na ukuwe mvumilivu, basi anakusukuma mpaka kesho.
Until you learn patience.
Mpaka wakati utajifunza kuwa na subira.
There is no difficult school like the school of God.
Hakuna shule ngumu kama shule ya Mwenyezi Mungu.
That school is difficult.
Shule hiyo ni ngumu.
And God said, okay, take your time.
Mungu anasema chukua muda wako.
You don't want to do it, yes?
Hautaki kufanya hivi?
Take your time.
Chukua muda wako.
When you're ready, you come again.
Wakati uko tayari, njoo tena.
So we are not doing anything until we finish this one, right?
Hatufanyi chochote kabla hujamaliza hii.
So that is God for you. Because he will not get tired until you qualify from this phase.
Huyo ni Mungu. Kwa sababu haezi choka mpaka wakati utafuzu kutoka fursa hii.
No next level.
Hakuna kiwango kingine.
So you need to comply.
Kwa hivyo unapaswa tu kuenda sawa na njia tu ya kutoka
The only way out is when you understand God is trying to teach you patience.
ni wakati ambapo utajifunza Mungu anakufunza subira, Mungu anakufunza upendo, na basi enda sawa.
God is trying to teach you love. Please comply. Hallelujah.
Amen.
Or God is trying to teach you giving.
Mungu anakufunza kutoa
And he's sending people into your life.
na anatuma watu kwa maisha yako.
And people are asking things from you.
Watu wanaitisha vitu kutoka kwako.
It's not their problem, it's your problem.
Si shida yao, ni shida yako.
You said God has blessed me.
Umesema Mungu amenibariki, amenipa kazi, na Mungu anakuweka katika darasa lake.
He has given me a job. And God invites you in his school. Come on, I want to see if you have a heart for people.
Ninataka kuona kama uko na moyo wa watu.
And then God sends people.
Basi Mungu anatuma watu na uwapatie.
And then you are not giving them. Please give them.
Wapatie.
It will open doors for more.
Itafungua milango zaidi.
Hallelujah. The Bible is in the book of Proverbs.
Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali,
One man gives generously,
mtu mmoja anatoa kwa moyo
na bado inaisha. And another one, mchoyo, na bado inafanya nini?
na mwingine
Inaisha tu. Tofauti ni nini? Si toa tu. Hallelujah. Even if you do not give, it's not going to last for a lifetime.
hata kama hautatoa haiendi kukaa milele, itamalizika.
It will be finished, right? So sometimes God wants to teach us.
Wakati mwingine Mungu anataka kutufunza.
So be careful. Maybe God is teaching you.
Kuwa makini, pengine Mungu anakufunza.
God is teaching you faith.
Mungu anakufunza imani, jinsi utamwamini,
How to trust him. And so he takes away some of the liberties from you.
na kwa hivyo anaondoa mengine kutoka kwako.
And so you are crying, God, please, God, please restore me. He will not restore you
Unalia Mungu arejeshe, hata rejesha mpaka wakati utajifunza.
until you have learned. Praise the name of Jesus.
Amen.
Sometimes God will not stop the fire.
Wakati mwingine Mungu asimamishi moto, atakuruhusu ukapite katika moto.
He will allow you to go through fire. Amen.
Haleluya.
So before you pray for fire to stop,
Kabla uombe moto ukasimamishwe, fikiria mara mbili.
think twice. Hallelujah.
Haleluya.
And as we near to finish, the Bible says
Tunapokaribia kumaliza, Biblia inasema
that you have been grieved by various trials. Verse 7.
mstari wa 7, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu.
So that the reason in there why they are going through whatever they're going through comes in verse 7.
Sababu ambayo wanapitia kile ambacho wanapitia iko katika mstari wa 7.
Hallelujah.
Haleluya.
So that the tested genuineness of your faith,
Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu
more precious than gold
ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo,
that perishes, though it is tested by fire,
ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
may be found to result in praise and glory and honor at the revelation of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Somebody praise Jesus.
Mtu akamwabudu Mungu.
Somebody praise Jesus.
Haleluya.
Oh, thank you, Jesus, for what sometimes you cause me to go through.
Asante ni kwa ajili ya kile ambacho unaruhusu nipite ndani.
Not because of anything else, but because of the testing of my faith.
Si kwa sababu ya chochote kile, bali kwa kujaribiwa kwa imani yangu.
So that when Jesus is being revealed, it may be found honorable.
Ya kwamba wakati Yesu anatambulishwa, atapatikana kuwa wa heshima.
Woo! Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Haleluya. Amen.
We are in the school of God.
Tuko katika shule ya Mungu.
And in the school of God, we must agree and comply to be taught by God by whatever means God chooses to teach us.
Na katika shule ya Mungu ni lazima tukubaliane na kwenda sawa, ya kwamba tukafunzwe na Mungu kwa njia yoyote ile Mungu atachagua kutufunza.
Amen.
Haleluya.
And I put a disclaimer. Tuko kwa shule ya Mungu. And we are in different classes.
Tuko katika madarasa tofauti.
Some people look at pastor, had a pastor giving a very bitter testimony.
Wako wengine tunatazama mchungaji akipeana
That believers looked at their pastor
Waumini wanamtazama mchungaji wao na wanasema, mchungaji,
And they said, Pastor, I don't want to be under the spirit of poverty.
sitaki kwenda katika roho umaskini.
So they looked at the pastor and they saw poverty.
Kwa sababu walimtazama mchungaji wakaona umaskini.
Please don't begin a war that you are not going to finish.
Usianze vita ambavyo hautaweza kumaliza.
How can you call the man of God poor?
Unaweza itaje mchungaji wa Mungu maskini?
He's in the school of God.
Ako katika shule ya Mungu.
He is learning and studying so hard.
Anajifunza. Na anajifunza kwa nguvu zaidi.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So sometimes pastors will go through things
Wakati mwingine wachungaji wanapitia vitu
that you may not understand, but God knows.
ambavyo wewe hauwezi elewa, lakini Mungu anavijua.
But after that, there is always a next level.
Lakini baada ya hiyo kuna kiwango kingine.
After I qualify from that class, there is a next level.
Ninapotoka katika darasa hilo kuna kiwango kingine.
And same to all of us.
Ni sawa na sisi wote.
So whatever was happening to these people
Kwa chochote kile kilichofanyikia watu hawa
was God's own doing.
ilikuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu.
It was their faith being tested so that it can be found worthy, honorable, and praisable when Jesus is being revealed.
Ilikuwa ni imani yao inajaribiwa ili akapatikane kuwa na utukufu wakati Yesu anadhihirishwa.
In other words, God does not want to preserve things that are fake.
Kwa njia nyingine, Mungu hataki kuwekeza vitu ambavyo si asili.
He does not want people who just hang in here.
Hataki watu tu ambao mko tu mahali hapa.
And when they hear now Jesus is here,
Lakini wakati mnasikia Yesu yuko hapa,
by bad luck, the Bible says he will come like a thief.
na kwa njia mbaya Biblia inasema aje kama mwizi.
So those who are hiding in the church,
Kwa wale ambao mmejificha makanisani
hoping that they will be able to hear he's here now and they hang on him,
kutarajia kwamba Yesu ndio huyu na tumshikilie, hiyo haitawezekana.
that will not be possible. You must just prepare yourself.
Ni lazima ujiandae, ukajiweke tayari kwa ajili ya hiyo.
Make yourself ready for that journey. We will fly together with him.
Tutapaa pamoja naye.
Hallelujah. We will fly together with him.
Haleluya. Tutapaa pamoja na Yesu.
And so there is need for us to shed any unnecessary weight
Kuna hitaji la sisi kutoa uzito ambao si mzuri,
so that it will be easy for you to be lifted off the ground.
ili ikawe rahisi wewe kuinuliwa kutoka ulimwenguni.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Can we rise up on our feet?
Tusimame kwa miguu yetu.
Vizazi hadi vizazi, amu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa wewe Bwana. Kweli wewe Yesu Bwana, kweli wewe, wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili. Umeketi Yesu, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe Yesu, kweli wewe, wewe ni Mungu. Yes Lord. Kweli wewe wastahili. Umeketi Yesu, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe, Jesus, ya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa wewe. Makata palaroshada. Lebrezika paladosa baladosa. Kapatosoko paladesha dalados. Librezeke